CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa jina naitwa Abdulaziz Said Sakala, ni mwenyekiti wa vijana wilaya ya Shinyanga mjini. Nipende kusema leo nimefarijika sana, ni siku yangu ya kwanza kuingia na kufanya kikao cha kawaida cha kamati ya utekelezaji wilaya ya Shinyanga mjini. Ndugu zangu, nipende kuwapongeza vijana wenzangu wote ambao wamejitokeza kujiandikisha kwenye daftari la wakazi. Niwapongeze sana kwa kufanya hivyo, lakini pia niwapongeze vijana wenzangu wote ambao wamejitokeza kugombea nafasi za serikali ya mitaa, vijiji na vitongoji, pamoja na ujumbe wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Nawapongeza sana vijana wenzangu kwa uthubutu huo, lakini pia niwapongeze wale ambao wameteuliwa na kuchaguliwa kugombea nafasi hizi za wenyeviti wa mitaa, vijiji, vitongoji pamoja na wajumbe. Lakini pia niwahamasishe vijana wenzangu wote ambao tumejiandikisha, twende tukafanye kampeni za kistaarabu, lakini pia tujitokeze kwa wingi kwenda kupigia kura wenyeviti wetu wa mitaa kwa kupitia chama chetu cha Mapinduzi, wote ambao wamepitishwa na wajumbe wao. Lakini jambo jingine ambalo limetufariji sana sisi vijana ni baada ya kutangazwa zile 4% za vijana kwa ajili ya kuomba mikopo kwenye halmashauri yetu manispaa ya Shinyanga mjini. Ndugu zangu, niseme nimefarijika sana kwa sababu ni fursa kubwa sana. Vijana wengi hatuna ajira, kwa hiyo nimeona hii ni fursa na ni kilio cha vijana wengi wa wilaya hii. Kwa hiyo niwaombe vijana wenzangu, niwahamasishe vijana wenzangu, mjitokeze kwa wingi kwenda kuomba mikopo hii kwenye manispaa yetu ya Shinyanga. Lakini pia niseme yafuatayo ambayo yamenipa faraja sana. Hii mikopo kiuhalisia imebadilishwa ama imeboreshwa. Mwanzo umri ulikuwa ni kuanzia miaka 18 mpaka 35. Sasa hivi umri umeongezeka mpaka miaka 45. Kwa hiyo vijana wa umri huu kuanzia miaka 18 mpaka 45, hii ni fursa adhimu kwetu, tujitokeze twende kugombea nafasi, twende kuomba mikopo hii. Lakini pia kwenye swala la vikundi ilikuwa ni changamoto, manake ilikuwa lazima muombe vijana kuanzia watano na kuendelea, na ikumbukwe kila mmoja anakuwa na mawazo binafsi. Kwa hiyo kuanza kurudisha ile mikopo imekuwa ni changamoto. Vijana wakipata pesa wanapotea, kwa sababu kila mtu anakuwa na wazo tofauti, aende akafanye jambo lake. Lakini sasa hivi imeboreshwa zaidi, ni kwamba mtu binafsi anaweza akaenda kuomba huu mkopo, kwa hiyo kwa ajili ya kuweza kujikwamua kimaisha. Kwa hiyo niombe vijana wenzangu tujitokeze kwa wingi tuweze kwenda kuomba mikopo hii ili tujikwamue kiuchumi sisi vijana wa wilaya ya Shinyanga mjini.